Umuhimu.
HR ana umuhimu gani kwenye taasisi, kampuni, shirika au kitu chochote mtu atakachokianzisha?
Taasisi.
Sasa kwenye hii inaweza tukaweka kwenye makundi, lakini pia HR ni msimamizi wa rasilimali watu.
Ndio.
Na katika msimamizi wa rasilimali watu, HR ni kiungo muhimu sana kwenye taasisi kwa sababu anaratibu kusimamia sera, anaratibu kusimamia utekelezaji, anaratibu kusimamia utendaji.
Ndio.
Kwa mfano tuchukulie taasisi ya media kama hii Wasafi.
Wasafi. Ndio.
Tuko Wasafi. Hapa HR wa Wasafi ana jukumu la kusimamia sera za Wasafi. Wasafi na sheria gani na kanuni gani. Lakini pia HR yupo kwa ajili ya kumsimamia Brother Seki anapata stahiki zake kama mwajiriwa.
Ndio.
Lakini pia mambo yaende NSSF, leave, salary, payroll na mambo mengine.
Mambo ya NSSF sijui Ndio.
Lakini pia kwa wakati huo huo HR anatakiwa kukusaidia wewe uweze kuperform kazi yako kwa ufasaha, uweze kutimiza malengo. Kwa hiyo ukiangalia ni kiungo, ni mtu mmoja anayemwakilisha mwajiri, yani anayewakilisha taasisi, akiweza kusimamia katika makundi matatu.
Ndio.
Kwa hiyo HR ni kiungo muhimu na ndio maana tunajumuika kwa ajili ya kuiboresha taaluma. Na kama unavyosema kweli, kuna baadhi ya taasisi wanamuona huyu mtu kama hana umuhimu, ni kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Na ukija kuangalia kuna sheria zimewekwa zinazotakiwa kufuatwa chini ya labor law, ambazo hizi sheria zinahusiana na masuala ya kazi na ajira, uwe uko private sector ama uwe uko government. Lakini pia kwa wale watumishi wa umma kuna standing order, kuna sheria za utumishi wa umma, zote zinamguide huyu mtu.
Ndio.
Kwa sasa ili kutengeneza ule umoja au kutengeneza structure ambayo inatuweka pamoja, ndio tunakuja kuleta yale mageuzi ya taaluma sasa kwa kuboresha taaluma iweze kutambulika.
Ndio. Ala.
Ili kesho HR alikuwepo kwenye taasisi, iwe ni ya media, iwe ni ya kiwanda, au iwe ni taasisi nyingine yoyote ya uzalishaji au kwa namna yoyote, aweze kutambulika.
Ndio.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.